Hawa ni mapacha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, a hub of hope.
Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Chomoza, mpenzi mtazamaji wa Clouds TV, popote ambapo unatazama ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Imempendeza Mungu tukutane tena Jumapili ya leo kwa ajili ya kushare neno la Mungu, na mimi leo ni Pastor Sunbella nayezungumza na wewe, na ninaamini kabisa kupitia madhabahu ya Chomoza tunazungumza na watu tofauti tofauti, tunazungumza na watu kwenye mikoa tofauti, nchi tofauti tofauti, lakini pia hata kama ni ndani ya Tanzania kwenye mazingira tofauti tofauti. Kuna watu wanaotusikiliza wakiwa hospitali na mwishoni tutapata muda wa kuomba na wewe. Kuna watu wanaotusikiliza kupitia wakiwa magerezani, wengine wakiwa nyumbani, wengine wakiwa kwenye vyombo vya usafiri. Lakini kama umepata neema ya kusikiliza hichi ambacho naenda kukifundisha, nina uhakika kabisa kuna mtu ambaye Mungu anazungumza na wewe. Leo inaenda kufundisha somo zuri sana kwa muda mchache, na kichwa cha somo nimekipa namna ambavyo shetani anatumia mlango wa hofu kuleta umauti. Namna ambavyo shetani anatumia mlango wa hofu kuleta umauti. Watu wengi sana tunapozungumza kwa habari ya hofu hawajui hasa tunaongelea nini. Watu wengi wanafikiri tunapozungumzia hofu tunazungumzia hisia, na wengine wanafikiri labda hofu ni kitu ambacho wanakihisi, lakini hofu sio hisia. Hofu ni roho, na ni roho ambayo huwa inajitahidi kufungua mlango. Chochote kibaya kabla hakijatokea kwa mtu, hiyo roho ya hofu huwa inaachiliwa. Kwa hofu ikija, jua kuna kitu kikubwa na kibaya kinaenda kutokea. Na sipendi tu kuzungumza haya maneno kama ninayatoa mimi mwenyewe. Ningependa kuweza kushare na wewe neno la Mungu, waraka wa Timotheo, Timotheo wa pili mlango wa 7 mstari wa 7. Waraka wa pili wa Timotheo mlango wa kwanza mstari wa 7. Biblia inasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Maana Mungu hakutupa roho ya woga. Mwandishi Timotheo anazungumza, anasema, sikilizeni, kitu kimoja ambacho nakijua, Mungu hakutupa roho ya woga. Timotheo hasemi Mungu hakutupa hisia za woga. Timotheo anatuweka wazi kwamba hofu na woga ni spirit ambayo inafanya kazi, na ukiiona kama spirit utajua namna ya kuweza kuidefeat. Kitu anachokisema, anasema Mungu anasema maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kwa ukisoma tu hapo kwenye huo mstari unagundua hofu sio kitu cha kawaida. Hofu ni roho ambayo inafanya kazi. Sasa kwa kipindi ambacho tunacho na mazingira ambayo tunapitia, kuna hofu ambayo imetanda juu ya nchi. Kuna watu ambao wanajazana hofu, na kama mtu anaogopa anataka kushawishi na wewe uogope pamoja naye. Ukionekana uogopi, anajitahidi kukupush ili uweze kuogopa kama yeye vile anavyoogopa. Maanake nini? Maanake wanajitahidi kusambaza hiyo roho ya hofu. Sasa hofu siku zote inapokuja kwenye maisha ya mtu, imani inaondoka. Hofu na imani huwa havikai pamoja, ni kama maji na mafuta. Na popote ambapo hakuna imani, Mungu hawezi kufanya kazi. Kwa shetani anajua ili niweze kuondoa imani ndani ya mtu, kitu cha kwanza ambacho nataka kukifanya ni lazima nihakikishe hofu imepata nafasi. Na hofu ikipata tu nafasi, ile imani inaondoka. Na imani ikiondoka, huyu mtu Mungu hawezi kufanya kazi naye. Maana Biblia inasema pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu. Ngoja nikupe tu mfano rahisi.
Wachawi wote kabla hawajaja kumloga mtu, especially usiku, wanafanya sana kazi usiku. Kitu cha kwanza ambacho huwa wanajitahidi kukifanya ili waweze kufanikisha tukio lao, wanahakikisha wameachilia hofu juu ya huyo mtu. Na wanaachilia hofu vipi? Unaweza ukashangaa umelala, ghafla ukasikia kwenye bati vishindo, watu wanakimbia. Watu wakishakimbia, ile hofu ikishakuwepo ndani yako, imani inaondoka. Na wakichungulia, ukiona imani imeondoka, unajua sasa ni wakati sahihi wa kuweza kumwataki huyu mtu. Kabla hawajaja kukaba, utasikia lipaka linalia. Lipaka likilia, unatetemeka mule ndani. Hofu inaingia. Hofu ikiingia, wanakuja kukamilisha. Kwa hawawezi kufanya kazi bila kutanguliza hofu. Kwa hofu ni silaha yao ya kwanza ili waweze kutimiza kitu wanachotaka kukifanya. Mpenzi mtazamaji, kunakuwa kuna hofu sana siku hizi. Hofu ya magonjwa, hofu ya kila kitu watu wanachokisema. Lakini wanajitahidi kushahidisha na kutuonyesha kwamba kuna ugumu na kuna tatizo na kuna janga kubwa. Kitu cha kibaya ambacho kinafanyika, hiyo hofu ikiingia tu ndani yako, ile imani ambayo imekuwa ikikulinda wakati wote, hiyo imani inaondoka. Na hiyo imani ikiondoka, kuna kitu kinatokea. Na nataka nikufundishe kupitia maandiko ili tutakapomaliza hapa ujue namna gani unaweza kuishi kwenye kipindi hichi ambacho kila mtu anatetemeka, ambacho kila mtu anaogopa, ili nikimaliza hapa imani yako iweze kuinuka na ujue namna ya kuweza kufanya. Mpenzi mtazamaji, na wakati wote ogopa sana hofu inapokuja ghafla. Hofu inapokuja ghafla, huo unakuwa ni mpango wa adui ili aweze kuvamia kwa ghafla na kwa ukubwa. Nataka usome na mimi kitabu cha Mithali. Mithali mlango wa 3 mstari wa 25. Kitabu cha Mithali mlango wa 3 mstari wa 25. Anasema hivi: usiogope hofu ya ghafla, wala uharibifu wa uovu utakapofika. Usiogope hofu ya ghafla, wala uharibifu wa waovu utakapofika. Anaongea, anasema usiogope hofu ya ghafla. Anambia sikiliza, hakuna kitu cha hatari kama ile hofu inayoibuliwa ghafla. Ili uweze kusustain kwenye kipindi chochote kigumu, kitu cha kwanza usiogope hiyo hofu ya ghafla. Na nisikilize, hofu ya ghafla inakuwa inachota watu wengi na inabeba watu wengi, na watu wanaweza wakawa wanaongea kitu ambacho hata yeye kakisikia na hana uhakika nacho, ili mradi tu ile spirit iweze kusambaa. Anasema wala uharibifu wa waovu utakapofika. Anasema sikiliza, inawezekana kabisa hiyo hofu unayoisikia au unaoletewa, na ukikaa unapata taarifa ya matukio ambayo yamekwisha kutokea. Anasema wala uharibifu wa waovu utakapofika. Kwa hata ukisikia habari za maovu za watu zinatokea hichi na hichi na hichi, ndani yako isiondoe ile imani. Ndani yako usiondoe ile imani. Unasikia hili limetokea kwa huyu, umesikia huyu kaumwa, umesikia huyu kafanya nini. Ndani yako ukisikia uharibifu wa waovu, ndani yako usiondoe ile imani. Ile imani iliyoko ndani yako iendelee kusustain. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni hofu ya ghafla. Hiyo hofu ya ghafla ikifanikiwa kuingia kwenye maisha yako, ni rahisi sana ukavamiwa, ni rahisi sana ukapata shida. Sasa mpenzi mtazamaji, changamoto tulionao sasa hivi, kila mmoja aliyekuwa na hofu hataki kuwa na hofu peke yake. Yaani sasa hivi ni kama hofu watu wanashare na Bluetooth. Kila akiwa na hofu, akiona mwenzake hana hofu, hajisikii raha, anajitahidi naye kukutisha ili muwe pamoja kwenye huo woga. Lakini katika ulimwengu wa roho, anavyozidi kusambaza hiyo hofu ya ghafla, ndivyo anavyopelekea chochote ambacho sio sahihi, chochote ambacho kibaya kiwafikie watu wengi. Sikiliza, siku ukiwa na imani na hofu ikiondoka, hakuna aina yoyote ya tatizo au changamoto itakayokupata.
Na kama muda utaendelea, nitakufundisha namna hofu inavyoweza kuattract kile kitu ambacho unakiogopa. Siku zote utakuja kugundua kitu unachokiogopa ndio huwaga kinakutokea. Ukianza kuwa na hofu juu ya kufukuzwa kazi, kuna siku utaikuta barua ya kuachishwa kazi iko mezani kwako. Ukianza tu kuwa na hofu kwamba kwenye ndoa yangu mume wangu anachiti, unaikuruhusu hiyo roho kuweza kuingia na kufanya kazi, na kuna siku tu utaona mume wako anachiti. Kwa nini? Hofu ina attract. Sasa nataka nikuonyeshe kitu kikubwa sana kwenye maandiko, kwamba bila hofu hakuna mauti inayoweza kutokea. Na chochote unachoona kinatokea, huyu mtu kabla hicho kitu hakijapata nafasi, kabla huyu mtu hajavamiwa, kuna hofu inakuwa ilishaachiliwa. Na utakuwa mstari wangu wa mwisho siku ya leo. Soma Biblia yako kitabu cha Zaburi. Zaburi mlango wa 18. Nitasoma kuanzia mstari wa 4. Anasema, kamba za mauti zilinizunguka. Anapozungumza kamba za mauti anazungumzia nini? Je, mauti yana kamba? Anazungumzia roho za mauti. Manake alikuwa anazungumzia premature death, roho ambazo zitapelekea yeye huyo mtu kufa. Anasema kamba za mauti zilinizunguka. Alafu anasema kuna koma pale, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Anasema kamba za mauti zilimzunguka lakini hazikumfunga. Anazungumza kamba za mauti zilimzunguka, zilikuwa zimemzunguka pale alipo. Maanake hizo roho za mauti zilikuwa zimemzunguka, lakini ghafla akashangaa kuna mafuriko ya uovu. Maanake huyu mtu alipokuwa amekuzungukwa na hizo roho, ghafla akaanza kushangaa kuna mafuriko, kuna maovu mengi ambayo yalikwisha tokea au alikwisha yafanya. Ghafla yanakuja kwa kasi kama mafuriko. Kwa nini hayo yalikuwa yanakuja? Nasema yakanitia hofu. Maanake hayo mafuriko yaliyokuwa yanakuja yalikuwa na kusudi, na kusudi la hayo mafuriko ilikuwa ni kumtia hofu. Swali la kujiuliza, kwa nini mafuriko yalikuwa yanamtia hofu? Kwa sababu kamba za mauti zilikuwa zimemzunguka. Sasa haziwezi kufanya chochote kama hiyo hofu haijaingia ndani yake. Kwa kitu cha kwanza, kamba za mauti zilizunguka. Na kama wako watu 6, watu 7, manake kuna watu ambao wanaguswa na hizo kamba, lakini yeye hazimgusi. Manake anawezekana akawa amesikia vifo vikitokea kwa baadhi ya watu, lakini kwake hakitokei. Kwa nini hakitokei? Kwa sababu kuna mlango unaotafutwa ili hayo mauti yapatwe nafasi. Na mlango unaotafutwa unatafutwa mlango wa hofu. Akisema ghafla zile kamba za mauti zilizomzunguka, ghafla akashangaa mafuriko ya uovu yanakuja. Anaanza kukumbuka mambo ambayo aliyafanya, mambo ambayo alimkosea Mungu, mambo aliyoenda kinyume na Mungu. Alafu anasema ghafla alipokuwa anakumbuka hivyo, hofu ikaja. Maanake hofu ilikuwa inatafuta mlango, na ikifanikiwa hofu ikaingia, kitakachotokea mauti itachukua nafasi. Kabla mtu hajaugua, ukikaa na watu ambao wameugua ukawauliza, watakwambia kabla hawajaugua walikuwa na hofu kubwa sana. Ugonjwa wa hofu ni mkubwa kuliko ugonjwa mwingine wowote. Sasa unawezaje kuishinda hofu? Hili ni jambo la msingi. Unawezaje kuishinda hofu? Punguza sana kusikiliza, kuangalia vitu ambavyo vinakuletea hofu. Kama una hofu ya kushindwa jambo, usisome sana habari za watu walioshindwa.
Usiwasikilize sana watu walioshindwa. Jitahidi kuwasikiliza watu walioshinda. Chochote ambacho unakisikiliza ni energy ambayo unaipokea ndani yako, na ile energy itavuta hicho kitu ambacho unakisikiliza. Kwa mfano, kuna watu ambao kila siku wanataka kujua nani kafariki wapi. Wakisikia mtu kafariki, wanataka kujua kafariki na kitu gani. Na kwa sababu umefungua masikio yako, shetani anakupa kile unachokitaka. Na kila siku unasikiliza leo, unasikiliza kesho, unasikiliza kesho kutwa, ndani yako hofu inaanza kujaa. Kwa nini usifocus? Mbona kuna watu wana survive? Mbona kuna watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida? Ukifocus kwenye positivity, una attract hiyo positivity iweze kufunction kwenye maisha yako. Kwa ili uweze kuishinda hii spirit ya hofu, hakikisha haufungui milango yako kwenye eneo la vile vitu ambavyo vinatokea usivyotaka viwepo kwenye maisha yako. Kwa hiyo hata kama unasoma neno la Mungu, soma declaration za uzima, namna gani ambavyo Mungu ameweza kuwavusha watu wakiwa kwenye tatizo, namna gani ambavyo Mungu aliweza kuwapigania watu. Biblia inasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Inazungumzia kwa habari ya kupita. Maanake huyo mtu hawezi kukaa kwenye uvuli wa mauti, na huyo mtu ana uhakika kwamba kwenye hili eneo ninapita na hakuna kibaya kitakachotokea. Though ni mauti, lakini huo ni uvuli, na huo uvuli haunihusu mimi. Mimi ninapita na ninaenda kufanikiwa, naenda kushinda. Mpenzi mtazamaji, popote ambapo unanitazama, kuna watu najua nimezungumza nao sana. Kuna watu wako kwenye hofu. Kuna watu wanahisi kama wataziacha familia zao. Kuna watu wanahisi kama wataacha watoto wao. Kuna watu kama wanahisi kama they could not make it. Mungu aliyekuvusha 2020 is the same God ambayo yuko siku ya leo. Atakuvusha kama alivyokupigania. Kuna vita ambazo ulikaa ukaangalia ukaona hii vita sitaiweza. Kuna vita ambazo ulikaa ukaangalia ukasema hii vita nitashindwa, lakini Mungu akakuvusha. Wakati mwingine kuweza kuinua imani ya leo, kumbuka makubwa ambayo Mungu alikupitisha jana. Kuna siku ulikaa ukasema kwenye hili sichomoki. Kuna kila sababu ilikuwa inakuonyesha kwamba unashindwa na ukashinda. The same God aliyekushindia kipindi hicho ndio Mungu huyo huyo ambaye yuko leo, naye ataenda kukushindia. Biblia inasema, Mungu anasema, je, kuna jambo gani gumu nisiloliweza? Ni Mungu anajiuliza kwa sababu hajui kwamba kuna kitu chochote ambacho yeye hakiwezi kukifanya kwenye maisha yako. Mungu anaweza kukupitisha na kukushindia kwenye magonjwa ya aina yoyote yale. Unaweza ukaona ushuhuda, kuna watu waliingia mpaka ICU wakakaa na wakachomoka na Mungu akawatoa. The same God aliweza kuwasaidia watu kwenye kipindi hicho, ndio Mungu ambaye pia anaenda kukuvusha kwenye kipindi hicho. Nataka niombe na wewe popote ambapo unanitazama. Yamkini kuna wengine mna hofu kubwa sana, mna hofu kubwa sana, kwa sababu kila siku mko kwenye internet, mna search, mnatafuta nini kimetokea, kimetokea wapi, nini kimetokea. Leo nataka ubadilike. Focus kwa Mungu, focus kwenye imani, mambo ya imani yatakayokutia nguvu. Hata ukisikia mahubiri ambayo yanakutia hofu, achana nayo. Sikiliza mahubiri ambayo yanakutia imani, yanakujaza nguvu. Kipindi hichi ni kipindi ambacho tunatakiwa tu focus sana kwenye positivity. Popote ulipo, nataka niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya mtoto mmoja ambaye umempa neema ya kunisikiliza siku ya leo, na hii ni sauti yako kwake. Yamkini amekuwa na hofu, wengine wako vitandani wanaumwa, yamkini wana hofu ya kuondoka duniani, lakini Mungu, kwa neno ambalo umeliachilia, ninatamka uzima juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hautakufa, utaishi ili utangaze matendo makuu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na wale wote ambao tayari roho ya hofu imewavaa, Mungu, ninawang'oa, ninawaondoa hiyo hofu kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mkono wako ukathibitike kwao, ukawasaidie Bwana, imani yao ikajengeke tena kwa upya, hata kama ilikuwa imebomoka na imeondoka, lakini ikazalike kwa ukubwa. Asante Mungu kwa sababu umefanya. Ni katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen. Popote ambapo unanitazama mpenzi mtazamaji, ninaamini kabisa tutakutana tena Jumapili ijayo, lakini ningependa nikukaribishe kwenye ibada zetu ambazo tunazifanya hapa Sinza Mori, Reality of Christ Ministry. Ukifika tu Sinza Mori ukiambiwa kuelekeza kanisani, watafikisha, iko pembeni mwa ofisi za TAMWA. Lakini kila siku ya Jumatano tunakuwa tuna ibada ya deliverance, kufunguliwa kutoka kwenye nguvu za giza. Una changamoto ya nguvu za giza, karibu, tutakuwa tuna muda wa kuomba pamoja na wewe. Lakini siku ya Ijumaa pia naombea mtu mmoja mmoja mwenye changamoto tofauti tofauti, karibu sana. Na siku ya Jumapili pia tunakuwa tuna ibada yetu kuu kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 6. Muda kama huu tutakuwa tuna ibada kama hiyo saa 3 mpaka saa 6. Lakini tunakuwa tuna fellowship Dodoma kila siku ya Jumatano. Fellowship yetu ni saa 11:30 mpaka saa 1:30. Karibu sana, nitafurahi sana kukuona. Lakini pia kwa wale walioko mikoani na walioko nje ya nchi, unaweza kufuatilia mafundisho yetu na mahubiri yetu kupitia social network zetu, YouTube channel Reality of Christ Ministry, Facebook page Reality of Christ Ministry, Instagram page Reality of Christ Ministry. Lakini pia unaweza ukanifollow kwenye page yangu binafsi ya Instagram, Minister Sunbella. Utaingia hapo utanifollow, then tutawasiliana. Mungu akubariki sana. Tegemea kukuona wiki ijayo mahali hapa hapa au kanisani ukija. Mungu akubariki sana. Bye.